Mwendelezo wa Stories Mob kupitia Daily Dose ya SamMisago TV, na leo kwenye Daily Dose ni kwamba Babutale ametupa jiwe gizani na halijulikani limekwenda kwa nani. Tunapewa push kubwa sana na DStv pamoja na MBet. Asante kwa kuendelea kutuchagua. Me your Mr. Updater, naitwa Danzo. Well, nilitoka kukusanua kuhusiana na Babutale jana kumpa jina jipya Diamond Platnumz. Leo nikakusanua kuhusiana na ujumbe mrefu ambao Babutale alimtumia Diamond Platnumz, na pia kutuambia kwamba kuna album nzima ya Diamond Platnumz kumsifia tu Rais John Pombe Magufuli. So kama haujakutana na uzito wa story hizi hapa, pita sasa hivi kupitia YouTube channel yetu @SamMisago kuzienjoy kali zaidi. Mkononi mwangu ni kwamba kuna kaujumbe fulani Babutale ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu wengi wamesema kwamba kale kaujumbe kama kanaenda kwa mtu, lakini hatufahamu ni mtu gani. Let me tell you the story. Iko hivi, Babutale kupitia ukurasa wake wa Instagram kaposti picha akiwa yeye na Diamond Platnumz na kusindikizia na caption, sisi ndio homa yao na wao wenyewe wanajua, wala wewe usipate tabu na kuhangaika na mapovu yao. Hashtag 2020, hashtag the Godfather, the Black Godfather, hashtag Malengo. So ukisoma comments nyingi, watu wamekuwa wakidai kwamba Babutale labda haka ka ujumbe anampelekea mtu fulani, lakini bado hajajulikana ni nani. So ni kama jiwe fulani hivi gizani. Wao ndo kiboko yao, yao kina nani, na hao yao wanajua kwamba wao ni kiboko yao, kwa hiyo mapovu yao tusiyajali. Haya ni maneno kutoka kwa Babutale, lakini ona haya maneno yatakuwa yanamuelekea nani? Hem, niambie hapa, then niambie mimi napita nayo in day one. Sikiliza, before sijasepa, nataka nikupe mchongo. Sasa hivi mchongo ni kwamba unaweza kutazama mechi zote unazozijua wewe zinazoendelea duniani kote kupitia DStv. Kama haujapata bado kingamuzi cha DStv, hemfanya ukakipata kingamuzi cha DStv sasa hivi kwa bei rahisi kabisa. Then weka kifurushi chochote unachotamani kuweka. Na mchongo sasa hivi ni kwamba DStv pia wamekuja na ofa yao ambayo inafahamika kama tia kitu upate vitu. Mchongo huu upo hivi, ukinunua kifurushi chochote sasa hivi kutokea DStv, pap, basi unapelekwa kifurushi cha juu zaidi. Yani kile kifurushi ulichonunua unapelekwa kifurushi cha juu zaidi. Kwa hiyo unaongezewa channels za kutazama. Kwa mfano ukinunua kifurushi cha compact, pap, umenunua kifurushi cha compact pad, wanasema usijali, si umenunua kifurushi cha compact mwanangu, pap, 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 unapewa kifurushi cha compact plus. Kwa hiyo unatazama machannel kibao, unatazama mavitu kibao. Kuna movies zinaonyeshwa kwenye DStv sasa hivi, channels zinazoonyesha movies. Washikaji zangu wapenda muziki ndio usiwaambie kitu yoyote. Lakini pia kuna channels za nyumbani sasa hivi zimeongezwa, Clouds Plus, EF, TVE, Wasafi TV, umeelewa? Kuna tamthilia kibao zinaonyeshwa kwenye Maisha Magic Bongo ambazo ni tamthilia za kibongo. So unaweza ukaenjoy kila kitu unachotamani kukienjoy sasa hivi na DStv, kwa sababu kitia kitu huwa unapata vitu kupitia DStv. Mchongo mwingine ni kwamba mimi nikiangalia mpira na enjoy. Kuna wanangu wakiangalia mpira wanapata pesa kupitia MBet. Ni kwa sababu unaweza kutandika zako mkeka kubashiri timu gani inaweza kushinda au kubashiri matokeo ya mechi tofauti tofauti zinazoendelea sasa hivi duniani kupitia MBet. Rahisi sana. Ingia kupitia website yao ya www.mbet.co.tz, afu utandike mkeka wako hapo. Ukishindwa kabisa kuingia kwenye website, ingia Instagram kwa wale Instagrammers, andika @mbet Tanzania, itakuja pia. Au ukishindwa kuandika @mbet Tanzania, andika @www.mbet.co.tz, pa, inakuja pale account yao. Ukiklik kwenye bio pale ambako kuna link, tap, inakupeleka moja kwa moja kwenye website. Tandika mkeka wako na ushinde pamoja na MBet. Hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV, mimi ni Tudanzo.